Mtazamaji, ninayo furaha kukukaribisha katika kipindi cha Kazi Salama Maisha Salama. Leo tunaangazia hali ya mazingira ya kazi katika viwanda vya chuma hapa nchini, ambapo tutatazama kwa kina uzalishaji huo katika viwanda husika unahusisha michakato gani, ni vipi vihatarishi vya usalama na afya vilivyopo, na nini kifanyike kuepusha wafanyakazi na madhara yanayoweza kusababishwa na vihatarishi tajwa. Ungana nami ili tuweze kumulika swala hili kwa pamoja. Mtazamaji, viwanda vya chuma ni miongoni mwa viwanda muhimu katika uchumi wa nchi, ambavyo huzalisha zaidi bidhaa nyingi za ujenzi zikiwemo nondo, mabati na misumari, pamoja na bidhaa nyingine za nyumbani kama vile vitanda, vyombo vya nyumbani na bidhaa nyinginezo. Lakini pamoja na umuhimu wa bidhaa hizo za chuma katika maendeleo ya nchi, mchakato wake wa uzalishaji hupita katika mlolongo mrefu wa shughuli ambazo hufanyika kwa kutumia mashine na baadhi yake kutekelezwa na binadamu, ambapo katika kutekeleza shughuli hizo wafanyakazi hukaribiwa na vihatarishi mbalimbali ambavyo vinaweza kuwasababishia ajali ama magonjwa endapo hatua madhubuti za kuwakinga hazitachukuliwa. Miongoni mwa vihatarishi vya afya na usalama katika viwanda vya chuma ni pamoja na malighafi zenye milipuko, moto mkali unaotumika kuyeyusha chuma, moshi mzito, vumbi, mashine, umeme, vyuma chakavu vyenye ncha kali, kelele za mitambo pamoja na vihatarishi vingine vilivyopo kwenye maeneo mengine ya kawaida ya kazi, kama inavyoelezwa na mkaguzi wa usalama na afya katika maeneo ya kazi.
Katika swala zima la ukaguzi wa afya na usalama maeneo ya kazi, tumekutana na changamoto nyingi hasa katika viwanda vya utengenezaji wa vyuma. Viwanda vya utengenezaji wa vyuma vimekumbwa na changamoto kubwa tatu, moja wapo ikiwa ni teknolojia inayotumika kuwa ni hafifu, na teknolojia hii humfanya mfanyakazi kuwa karibu kabisa na maeneo ambayo ni hatarishi katika uzalishaji wa hivyo vyuma. Lakini kitu cha pili ni taaluma ndogo ya wale wafanyakazi, namna ya kufanya uchambuzi wa vile vyuma, mkikumbuka kwamba hivi viwanda vinatoa bidhaa ya chuma kutoka scrap materials ambazo zinakusanywa na watu mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti, na wakati mwingine inaweza ikawa imechanganywa na vitu ambavyo ni hatarishi zaidi. Hivyo wale wanaofanya uchambuzi walitakiwa wawe na utaalamu, wawe na taaluma nzuri ya kuweza kutambua ni vyuma vya aina gani wanavyotakiwa kuvitoa na vyuma vya aina gani vinafaa katika utengenezaji wa vyuma. Lakini vile vile kulingana na hiyo teknolojia sasa, watu hawa moja kwa moja kulingana na vile vihatarishi ambavyo wanavipata hawana vifaa kinga madhubuti ili kuweza kuwakinga na zile athari zinazoweza kutokana na vile vitu ambavyo wanaviyeyusha. Ukiangalia katika uzalishaji wa vyuma, pamoja na hizo changamoto ambazo ni kubwa, lakini kuna changamoto zile za kawaida ambazo zinatokana zinaweza kutokea hata katika viwanda vingine, mfano kuwa na vumbi katika maeneo ya kazi, vumbi kubwa, kuwa na moshi mkubwa unatokana na vyuma vinavyoyeyushwa, lakini joto kali ambalo wanakumbana nalo wafanyakazi, lakini pia vile vile namna kama tunavyosema, namna wanatumia kufanya kazi ni ile ya kawaida. Unakuta mtu anabeba mzigo mzito ambao unaweza kumsababishia madhara ya mgongo na maumivu mengine, vitu kama hivyo.
Hii ndio hali halisi ya mazingira ya kazi katika viwanda vingi vya chuma hapa nchini, na ni dhahiri kwamba mazingira hayo yamegubikwa na changamoto kadhaa za kiusalama na afya, jambo ambalo linahitaji jitihada na nguvu za pamoja baina ya mamlaka yenye dhamana ya kuwalinda wafanyakazi, yaani Wakala wa Usalama na Afya Mahali pa Kazi OSHA, na wadau wengine wa sekta husika wakiwemo wamiliki, wasimamizi wa maeneo ya kazi pamoja na wafanyakazi wenyewe. Lakini je, OSHA inachukua hatua gani ili kusaidia kuboresha mazingira ya kazi katika viwanda vya chuma hapa nchini? Ni kupitia kufanya ukaguzi wa mara kwa mara katika viwanda hivyo na kutoa ushauri stahiki juu ya namna ya kuimarisha mifumo ya kuwalinda wafanyakazi dhidi ya vihatarishi vya kiusalama na afya, kama anavyoeleza mkaguzi wa usalama na afya mahali pa kazi.
Kama ambavyo nimekwisha kusema, kulingana na teknolojia, lakini tunajua kabisa kubadilisha teknolojia ni jambo la muda mrefu, lakini tunachoweza kukifanya ni kuangalia kulingana na mazingira yaliyopo. Sisi kama wataalamu tunawashauri njia nzuri au njia mbadala ya kuhakikisha kwamba hawa watu wanaepuka yale madhara ambayo yanaweza kutokea katika maeneo ya kazi.
Sambamba na ukaguzi wa usalama na afya na ushauri wa kitaalamu, OSHA imekuwa ikitoa mafunzo mbalimbali ya usalama na afya kwa viongozi na wafanyakazi wa viwanda vya chuma ili kuwajengea uwezo wa kutathmini mazingira yao ya kazi ili kuweza kuvitambua vihatarishi vilivyopo na kisha kutumia maarifa waliopewa pamoja na rasilimali zilizopo katika kuviondoa, kuvipunguza ama kuviepuka kupitia njia mbalimbali zinazoshauriwa na wataalamu.
Leo hii tumekuja katika kiwanda cha nondo ambacho kiko huku maeneo ya Mkuranga. Ni katika mwendelezo wa elimu ya kuhakikisha kwamba afya na usalama vinazingatiwa sana katika makampuni ambayo kwamba yanatumia chuma chakavu katika kuzalisha nondo. Hii ni katika ule ule mwendelezo, tunaendelea kuja kutoa hizo elimu za afya na usalama kwa wazalisha nondo hasa kabisa wanaotumia chuma chakavu. Ukiangalia hasa kabisa kwamba changamoto kubwa ni kwamba chuma chakavu inatoka katika kila eneo na kwamba kila mtu anakusanya kila aina ya chuma. Sasa madhara yanatokea pale ambapo kwamba kuna baadhi ya vyuma ambavyo kwamba vinaweza kuwa vimepokelewa ambavyo wakati wa kuhakikisha kwamba vinayeyushwa vinaweza kuja vikaleta madhara kwa mfanyakazi. Lakini unaweza pia kuja kuangalia wakati wa ushushaji wa vile vyuma, wakati wa upakiaji wa vile vyuma kupeleka kutoka sehemu moja kwenda sehemu tena nyingine, inaweza kuwa kwamba ikamletea majeraha mfanyakazi. Kwa sasa lengo la leo ilikuwa ni kukumbusha wafanyakazi juu ya usalama wao ili kuhakikisha ya kwamba wanachukua kila inayostahili, kila hatua zinazostahili kuweza kuja kulinda afya zao pamoja na usalama wao wawapo katika viwanda ambavyo kwamba vinavyotengeneza nondo kwa kutumia sana malighafi ambayo kwamba ni chuma chakavu. Mafunzo hayo ni endelevu na Wakala wa Afya na Usalama itahakikisha ya kwamba tumefikia kila kiwanda cha nondo ambacho kwamba kinatumia chuma chakavu katika kutengeneza nondo nchi nzima, kuhakikisha kwamba tunatoa elimu inayostahili kuweza kuja kulinda usalama wa wafanyakazi wawapo katika mazingira ambayo kwamba ni hatarishi, hasa kabisa katika kuyeyusha chuma pamoja na kile chuma kutengenezwa nondo pamoja na mlolongo mzima wa thamani wa zile nondo.
Pamoja na jitihada za kusaidia kuboresha mazingira ya kazi, katika kipindi cha hivi karibuni kumekuwa na matukio kadhaa ya ajali ambayo yaliripotiwa kutokea katika baadhi ya viwanda, na ili kufahamu mazingira ya ajali hizo tumezungumza na wafanyakazi walioshuhudia ajali hizo pamoja na mtaalam kutoka OSHA ambaye alishiriki katika zoezi la kuchunguza ajali hizo.
Ingetokea ile bati ambayo inayozuia ingefumuka yote, ingehama. Lakini ile pale ikatoka kama mvuke fulani, kama yani upepo mkubwa. Kwa hiyo ile imevimba, kwa ikafanya ikapuliza pale, ikapata chance kidogo ndio ikafunguka.
Mm.
Kwa hiyo ndio
Mm.
Na ndio ikafumua hadi zile tofali na nani.
ile shock up unajua ikiwa huku kitu kimeziba.
Mm.
Kwa hiyo kinapata moto, kinapata moto, kinavimba. Kwa hiyo kikivimba ndani kinatokea maji.
Mm.
Kwa hiyo maji ile na ile umeme na kwa vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ndio maana kimesababisha ile. Lakini ingekuwa chuma ambayo ina bomba ndani, ingerusha mpaka uji wenyewe kule wote kama kila kitu, angeanguka sana wengi sana.
Watu wangeumia wengi sana.
Muda mfupi uliopita kuna ajali zilizoripotiwa za viwanda kama takriban vitatu, lakini vyote hivi ukiangalia ni ajali ambazo zimetokana na matatizo yale yale ambayo tumeyasema mwanzo ya teknolojia hafifu, lakini pia utaalamu wa kutambua hivi vifaa. Ajali hizi zilisababishwa na milipuko ya baadhi ya vyuma ambavyo vilikuwa sio salama katika utengenezaji wa vyuma. Sisi kama wataalamu tulifanya uchunguzi wa ajali hizo na kuweza kuwashauri ili kuweza kuhakikisha ajali kama zile haziwezi kutokea. Na moja ya vitu ambavyo tumeweza kuvifanya ni kutafuta njia mbadala ya kumkinga huyu mtu kwenda moja kwa moja kuwa karibu na ile sehemu ambayo inatumika kuyeyusha vyuma. Katika hili swala la kusema tunatafuta njia mbadala ni kutafuta na nyenzo au teknolojia ya kumfanya huyu mtu badala ya kubeba mzigo moja kwa moja kwenda nayo kwenye sehemu ya kuyeyusha vyuma ambayo wanaita furnace, tumetafuta namna ya kutengeneza kitu kingine ambacho kitakuwa kinakwenda kule chenyewe kwa kutumia nguvu tofauti tofauti kama nguvu za umeme kwenda mpaka kufika sehemu ya kuyeyusha vyuma badala ya mtu kupeleka yeye moja kwa moja katika sehemu ya kuyeyusha vyuma. Wito ninaoweza kutoa kwa wamiliki wa viwanda vya chuma, kweli tunajua kila mtu anatafuta na kupata faida, lakini pia na wenyewe waweze kutusaidia kuangalia namna ya kuboresha haya maeneo ya kazi, kwa sababu ukiangalia mara nyingi sana unakuta kuna mbinu mbalimbali zinaweza kutumika kuepusha haya madhara ambayo yanaweza kujitokeza, lakini inaonekana kama vile wamiliki Wa haya maeneo ya kazi hawajihusishi zaidi na kutafuta hizi nyenzo mbadala. Hivyo basi tunashauri kama ikiwezekana, kama ni plani ya baadaye, kuhakikisha wanatafuta teknolojia ambazo ni za kisasa zaidi za kuwafanya waweze kuwaepusha wafanyakazi kufanya kazi katika namna ambazo ni hatarishi kama ilivyo sasa.
Kwa mujibu wa kifungu namba 101 cha Sheria ya Usalama na Afya Mahali pa Kazi ya mwaka 2003, mmiliki ama msimamizi wa eneo la kazi anawajibika kuripoti ajali au tukio la ajali linalotokea katika eneo lake la kazi ndani ya saa 24 katika mamlaka ya OSHA. Lengo la utaratibu huu ni kutoa fursa kwa wataalam kutoka OSHA kufika katika eneo la tukio ili kuchunguza vyanzo vya ajali iliyoripotiwa na kisha kutoa ushauri wa kuzuia ajali ya aina hiyo pamoja na ajali nyinginezo kutotokea tena katika maeneo husika. Kutotoa taarifa za ajali kwa taasisi ya OSHA ni kosa kisheria ambalo linaweza kusababisha kuadhibiwa ama kuchukuliwa hatua nyingine za kisheria. Hata hivyo, baada ya kupata taarifa za ajali zilizoripotiwa ambazo zilisababisha wafanyakazi wapatao watatu kupoteza maisha na wengine kuumia vibaya katika viwanda viwili tofauti vya Dar es Salaam na Pwani, OSHA ilituma wataalam ambao walichunguza kwa kina ajali hizo na kisha kutoa ushauri wa kuboresha mazingira ili kuepuka ajali nyingine baadaye, pamoja na kuendelea kuboresha zaidi mazingira ya kazi katika viwanda vya chuma kwa uzalishaji endelevu na wenye tija kwa taifa. Aidha, pamoja na kubaini changamoto zilizosababisha ajali na kutoa ushauri, wataalamu OSHA hawakuishia hapo, bali walikwenda mbali zaidi na kufanya ufuatiliaji endelevu kuhakikisha kwamba wamiliki wa maeneo husika wanatekeleza yale walioshauriwa, ambapo mkaguzi mkuu wa eneo la kazi ambaye ndiye mtendaji mkuu wa OSHA naye alifika katika viwanda ili kujiridhisha na kazi inayotekelezwa na wakaguzi wake.
Kimsingi kabisa kaguzi zetu ni risk based, na tayari tumeshaanza kufanya hizi kaguzi za kisekta ambapo tumesha cover sekta ya madini na tayari tumeenda kwenye sekta ya fedha pamoja na hifadhi za jamii, lakini vile vile sekta ya public sectors na wenyewe pia tumeshawakagua ili kuweza kujua kwamba ni hazard gani ambazo zipo katika utekelezaji wa majukumu yao na kuwashauri namna gani ya kuweza kuvimudu vile vihatarishi au kutengeneza mpango madhubuti wa ku manage zile hazards ambazo zipo. Lakini sasa hivi pia tunaendelea na ukaguzi katika viwanda vyote vya chuma nchini. Ni kazi ambayo tayari tumeshaianza na tunategemea kwamba tutakapomaliza hizi kaguzi za kisekta, basi tutashirikiana na mamlaka husika, kwa sababu swala la usalama na afya ni swala ambalo ni mtambuka, linagusa shughuli zote za kiuchumi. Kwa hiyo kuanzia kwenye kilimo, kuanzia kwenye viwanda, kuanzia kwenye ufugaji, uzalishaji, kila mahali, mali asili, kila mahali sekta hii masuala ya usalama na afya yanagusa huko. Kwa mfano hili la viwanda tutakapokuwa tumepata ile taarifa, ni lazima tuwasiliane na wenzetu wa viwanda na Wizara ya Uwekezaji ili kujua ni namna gani ambavyo sasa tutaanza ku manage hivi vihatarishi kuanzia kwenye establishment, kuliko kusubiri OSHA aje akague na atoe maelekezo wakati tayari ule mfumo umeshasimikwa. Naweza kuzungumzia tu kwa mfano, tunapozungumza kwamba labda viwanda vya chuma, ni lazima tujue kwamba ni aina gani ya teknolojia ambayo tunaitaka. Na tutakapoanzia kwenye teknolojia, maanake tutaweza sasa kushauri au kuwashauri vizuri wawekezaji kwamba michakato yote ambayo ni hatarishi lazima iwe automated, pasiwe na engagement ya binadamu, kwa sababu hata hizi ajali ambazo zimetokea ni kwa sababu michakato hatarishi imehusisha binadamu kufanya zile kazi. Mtu anachukua chuma anaweka kwenye jiko kwa mkono, zile material wanazotumia ni chuma chakavu, kuna vifaa, kuna vilipuzi, vitu ambavyo vinalipuka. Sasa hawana teknolojia ya kutambua kwamba hiki kitu kinalipuka au hiki hakilipuki. Matokeo yake ndo kama ajali hizo zinazotokea, tunapoteza watu, lakini uzalishaji unasimama. Uzalishaji unaposimama sisi hatupendi, kwa sababu ni ndugu zetu wanakaa bila kufanya kazi. Lakini tunategemea kodi, tunategemea watu wapate mishahara, tunategemea maisha ya wananchi yawe bora. Kwa hiyo hivi vitu ni vema tukatengeneza mkakati pia kama nchi kuwa na criteria za kwamba tunahitaji viwanda vya aina gani, teknolojia gani, ili tusiendelee kupoteza watu.
Kutokana na umuhimu wa sekta ya viwanda katika uchumi wa nchi yetu, Waziri mwenye dhamana ya masuala ya kazi pamoja na naibu wake na walifika katika viwanda husika katika nyakati tofauti, ambapo pamoja na kuridhishwa na maboresho yaliyosimamiwa na OSHA, waliagiza maboresho zaidi kuendelea kufanyika.
Kwanza ni washukuru sana kaimu mkurugenzi mkuu Bi Hadija wa OSHA kwa program na ziara ambazo amekuwa akizifanya katika kuhakikisha Watanzania wanakuwa salama kwenye maeneo yao ya kazi. Na hili swala lipo kwa mujibu wa sheria na ni agizo la mkuu wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan pia kuhakikisha kwamba tunaangalia na kutengeneza mazingira mazuri ya wawekezaji ili waweze kupata faida, lakini zaidi faida ipatikane kwa serikali, lakini ipatikane pia kwa Watanzania wafanyakazi, ajira zipatikane, lakini zaidi ya hapo wafanyakazi wanapofanya kazi kwenye maeneo yao kuwe na masuala ya afya yazingatiwe, lakini pia usalama. Sasa kwa sababu kuna maeneo mengi ambayo walitoa hati za mzuio ya kufanya kazi kwenye viwanda mbalimbali, lakini kuna maeneo ambayo wametoa pia hati nyingine ya maboresho baada ya kuona kwamba wanaweza wakacomply na sheria zile. Na maeneo mengi ni kama mojawapo ni kiwanda cha hii Fujin hapa ambacho mambo yaliyobainika yalikuwa na dosari hapa ni kutokuwa na mazingira mazuri ya afya na usalama. Umeweza kuona vyoo vitano viko sehemu moja ambayo mmoja anajisaidia pale, unaweza ukamuona, lakini pia usafi hauko vizuri sana. Lakini sio hilo tu, kubwa zaidi ni lile la vifaa kinga, kwa maana ya vifaa vya kama ambavyo mnaweza kuona nimevivaa havikuwepo, na wafanyakazi wawili, Bwana Gerard mwenye miaka 23 mkazi wa Kisemvule, lakini pia Bwana Juma mwenye umri wa miaka 33 34 mkazi wa Kisemvule. Ndani ya matukio ya wiki kama wiki moja mbili walipoteza maisha wakiwa wanajaza vyuma kwenye eneo lile la kuyeyusha. Sasa unaweza ukaona kwamba kilichosababisha kulipuka kule, ule mlipuko ulisababisha vifo vya watu wawili wa Tanzania. Hii ni nguvu kazi ya taifa, lakini hata kama isingekuwa vifo, kama wangepata ulemavu bado pia ni mzigo kwa serikali. Na mimi nawapongeza sana OSHA kwa sababu muda wote wamekuwa makini. Kwa hiyo kuna hayo mambo ambayo tumeyabaini, ni kwamba sasa hawa watu wana wajibu wa pamoja katika kutekeleza sheria za usalama na afya mahali pa kazi, washirikiane na OSHA. Na kwa sababu hiyo tuliwaambia kwamba watengeneze timu, hawajatengeneza mpaka sasa, wanasuasua. Mimi nimetoa agizo kwa kaimu mkurugenzi mkuu, na bahati nzuri pia kabla hata ya agizo langu alikuwa amesha pia zungumza kwamba ataona namna ya kuwasaidia kutengeneza timu sasa maalum ya kiusalama ili waweze kufanya upembuzi wa masuala ya kiusalama na mifumo, ili wasaidiwe katika kutengeneza mfumo mzuri utakaofanya kuwa mazingira ya kazi kuwa rafiki, kuepusha vifo, kuepusha ulemavu, lakini pia kuepusha mazingira ya magonjwa ya milipuko kwenye haya maeneo.
Yale mapungufu ambayo yalikuwa yameonekana yamefanyiwa marekebisho kwa asilimia inaelekea kwenye 70%. Kila kiwanda kimoja na kingine kinatofautiana teknolojia na jinsi walivyojitahidi kutekeleza masuala ya afya na usalama mahala pa kazi. Tumekwenda kwenye kila kiwanda cha kwanza, mmeona wameanzisha teknolojia mpya pale ambapo chuma chakavu kinapelekwa kwenye jiko, hakipelekwi na wafanyakazi wenyewe, hawatumii nguvu ya wafanyakazi. Imetengenezwa matololi maalum yanayotumia mfumo wa umeme na yanatembezwa kwa mfumo maalum, na yale matololi ndio yanamwaga chuma kwenye jiko, eneo ambalo ni hatarishi sana, na kama kunakuwa na vilipuzi, kama wafanyakazi wanapeleka vyuma pale, ni hatari kwa maisha yao. Kwa hiyo tunashukuru kwamba eneo hilo Fuji wameweza kujitahidi na wamefanya hayo marekebisho, na hilo kwa kweli kule limenifurahisha. Lakini tunaona kwamba bado maeneo mengine wanatakiwa kuyafanyia kazi. Kwa mfano, ni lazima sasa waweke mtambo wa kukusanya moshi na kuondoa moshi kwenda angani ili usiharibu mazingira, lakini usiharibu afya za wafanyakazi. Lakini na maeneo mengine ya upokeaji wa nondo ambazo zimekwisha kutengenezwa na maeneo ya namna hiyo tumewaagiza wayafanyie kazi, wafanye marekebisho. Na huduma nyingine za kisheria kama mikataba, mishahara na vitu vingine, ni lazima majadiliano yafanyike kusudi wafanyakazi watekeleze wajibu, wapate haki. Na hapa Lodhia tumeona teknolojia hapa ni ya juu zaidi. Na kitu kikubwa kwenye kiwanda hiki ambacho kimetufurahisha ni jinsi teknolojia yao ilivyoweza kutumika kusaidia ukuaji wa uchumi wa taifa. Tumeshuhudia kama ilivyosema mwanzo, kiwanda hiki sasa kinazalisha nondo ambazo ni adimu kwenye ukanda wetu wa East Africa, lakini na ukanda wa SADC.
Kwa hiyo nondo zinazozalishwa hapa zenye ukubwa wa milimita 40 zimeanza sasa kusafirishwa hata nje ya Tanzania. Kwa hiyo unaona kwamba teknolojia ya kiwanda hiki ni teknolojia ya juu, lakini yako mapungufu ambayo pia tumewashauri. Na nimefurahi kwamba kile ambacho tumewashauri tayari wameanza kukifanyia kazi. Na wao tumewashauri mfumo wa kupeleka chuma chakavu kwenye jiko ni lazima urekebishwe. Tusingependa eneo lile hatarishi lenye moto mkali wafanyakazi wengi wawepo katika maeneo hayo. Tungependa sana maeneo hatarishi yote wafanyakazi wawe ni wachache. Kwa hiyo tunaona kwamba mifumo hiyo ya utendaji wa kazi kwenye kiwanda hiki kwa kutumia teknolojia walionayo, angalau maeneo yale ambayo yana riski kubwa wafanyakazi ni wachache, lakini tumeagiza waendelee kuboresha, kuboresha na kuboresha.
Miongoni mwa maboresho yaliyoshauriwa na OSHA katika viwanda vya chuma ni pamoja na kuajiri wafanyakazi wenye utaalamu wa kuchambua malighafi ili kuweza kubaini na kuondoa vyuma vinavyoweza kusababisha milipuko kabla ya kupakiwa malighafi hiyo katika majiko, pamoja na kutumia magari maalum yanayoendeshwa kwa nishati ya umeme katika kupakia vyuma chakavu kwenye majiko, kazi ambayo awali ilikuwa ikifanyika kwa kutumia matoroli yanayosukumwa kwa mikono, jambo ambalo lilikuwa linawaweka wafanyakazi katika hatari kubwa ya kuunguzwa na joto kali lililopo katika eneo hilo la jiko, na pia kuwa katika hatari kubwa ya kupata madhara endapo kunakuwa na mlipuko katika majiko. Kwa upande wao, viongozi wa viwanda ambavyo vilitembelewa na viongozi wa OSHA na wizara nao walikuwa na haya ya kusema.
Nashukuru sana kwa ugeni huu, imetupa fursa Mheshimiwa Waziri naye kutembelea kuangalia kiwanda hichi namna tulivyoboresha na tunaendelea kuboresha, na amefurahi na uwekezaji huu ambao ni wa Mtanzania ambaye amezaliwa Musoma, ni Bwana Harun Lodia mwenye kiwanda hiki, na kuona kwamba kiwanda hiki ni cha Mtanzania. Kwa hiyo ametoa kipaumbele kwamba kama changamoto yoyote tukiwa nayo hapa kiwandani tunaweza tukamwona tukasaidiana na kujali afya ya wafanyakazi hapa kiwandani. Teknolojia aliotoa ya kubeba taka hatarishi na mashine hiyo tunayo, na wiki ijayo tunaifunga. Kwa hiyo amefurahi kuisikia hiyo na kuiona.
非常感谢今天各位领导到我们公司这边来指导。
Tunashukuru sana kwa ujio wa wageni kutoka OSHA pamoja na viongozi wao waliokuja kutembelea, na marekebisho yote, requirements zote ambazo walizihitaji, marekebisho yote tumeshafanya kama walivyopitia na kuona na kama walivyoona teknolojia ambayo imetumika kwa sasa. Tunashukuru sana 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 na kwa support yenu ya jinsi ya kuendelea kuimprove health and safety ya Watanzania katika eneo la kazi, na ana matumaini sana kwamba mbele ya safari hivi karibuni ana mpango wa kujenga kiwanda cha chuma kikubwa sana Tanzania nzima na Afrika Mashariki nzima, ambayo itakuwa inatumia teknolojia ya hali ya juu sana sana sana, na pia mazingira ya wafanyakazi yenye ubora zaidi. Tunashukuru sana sana na asanteni sana sana.
Wakati wa ziara hizo za viongozi wafanyakazi nao hawakusita kutoa shukrani zao kwa serikali kwa jitihada zilizofanyika katika kuhakikisha kwamba mazingira yao yanakuwa rafiki pasipokuwa na vihatarishi vya ajali na magonjwa, hivyo kutoa mchango wao katika uzalishaji ambao ndio kiini cha ujenzi wa uchumi imara wa nchi.
Sina mengi ya kufurahia juu ya hili. Kwanza ni upongeze uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nimpongeze Mama Samia kwa kazi zake nzuri, kwa sababu kiukweli tunapata matumaini kwamba serikali inasimama na inatujali kwa ajili yetu. Kiukweli tulikuwa na changamoto nyingi, hasa zilikuwa zinaambatana kwenye haki za wafanyakazi, mavazi na mazingira pia. Lakini kuja kwake Mama Samia kiukweli na timu yake imetufanyia mambo mazuri sana, kwa sababu tulikuwa hatuna mavazi, hatuna elementi za kutosha, hatuna vifaa vingine kinga vya kuvaa, ambapo kwa kutusaidia sana.
Tunapenda kumshukuru waziri kwa kututembelea leo na amefurahia maboresho yaliyofanyika tangu kiwanda tumepata ajali mpaka sasa, ni maboresho makubwa sana yamefanyika. Tunashukuru. Pia tunapenda kuwashukuru OSHA. OSHA ni taasisi ya serikali inayojishughulisha na usalama na afya mahala pa kazi. Tunashukuru kwa juhudi zao kubwa mpaka leo tumefikia hapa.
Mtazamaji, kwa takriban dakika 30 tumekupitisha katika mazingira ya uzalishaji katika viwanda vya bidhaa za chuma ambayo tumeona yamekuwa na changamoto kadhaa za kiusalama na afya. Aidha, tumeweza kutazama kwa pamoja jitihada ambazo zimekuwa zikichukuliwa na serikali kupitia OSHA kwa kushirikiana na wamiliki wa viwanda hivyo katika kuendelea kuboresha mazingira hayo ili uzalishaji uendelee kufanyika pasipo kuleta madhara kwa wafanyakazi. Na kufika hapo ndipo nalikunja jamvi la kazi salama maisha salama kwa siku ya leo. Tukutane tena juma lijalo katika siku na wakati kama huu. Kwa niaba ya mtayarishaji Eliuta Mbilinyi, piga picha Francis Vitus na mhariri msanifu Ramadhan Madebe. Mimi ni msimuliaji wako, naitwa Omar Zongo.
Jikinge, wakinge, OSHA.